Ukiangalia timu ambayo tumecheza nayo ilikuwa timu bora sana na wachezaji tumepambana kweli na tumejipenda sana kwa squad.
Kiongozi akiondoka kiongozi akiondoka mabalaa tena.
Kwa hiyo
Tungepokeana maiki hizo. Kama una maiki yako hapo msaidie mwingine.
na
Tusaidiane maiki nyingi sana hizi.
sana kwa leo leo na mwisho wa siku tukaamua kuwafagia wao
Yangu
na nafasi ya pili. Wao lazima wajifunze kwa Yanga kwa sababu Yanga tangu tulianza mashindano tumeshinda sana mechi nyingi za ugenini. Ukiangalia mechi nyingi za ugenini tumecheza tulikuwa tunaishinda. Tumefungwa mechi moja group stage, mechi ya Monastir mbili, na tumekuja hapa tumemfunga Monastir. Ni ile ambayo inaonyesha kwamba timu yetu tumefanikiwa kufanya vizuri sana kwenye mashindano haya, na sisi wachezaji tunajivunia ya kwamba tulikuwa natamani kuleta kombe Tanzania. Mimi kwanza binafsi nilikuwa natamani hivyo. Ndio hata jana baada ya mechi nililia sana kwa sababu msimu ambao tumefanya tulitakiwa kuleta kombe na ilitaka kutupa sisi wachezaji heshima kubwa kwa sababu tumepambana sana.
Mayele, umekuwa na msimu mzuri sana. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanajiuliza utasalia Young Africans msimu ujao?
Nadhani kweli nilikuwa na msimu bora sana kwangu na nimefanikiwa kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu mambo ya kuondoka au kubaki, bado season haijamalizika. Bado ipo, nina mechi mbili za kucheza Mbeya, nina mechi ya final Tanga. Nikimaliza season tunaweza kukaa na viongozi kuongelea ile mambo.
Lakini bado unaipenda Yanga?
Lazima.
Uwezekano wa kusalia upo?
Unasema?
Uwezekano wa kubaki Yanga upo?
Nimesema bado season haijamalizika. Tukifika mwisho kabisa na mimi mwenyewe taongea. Yaani bado sana.